Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Mkufunzi wa chuo kikuu akamatwa baada ya mwili wa mwanaye kukutwa ukiwa ndani ya nyumba yake.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Mkufunzi wa uuguzi katika chuo kikuu cha Nairobi Anna Hontana amekamatwa kufuatia kukutwa kwa mwili wa mtoto wake ukiwa ndani ya nyumba yake. Mwili wa mtoto Emmanuel Solomoni mwenye umri wa miaka 13 umekutwa ndani ya nyumba hiyo ukiwa umefunikwa na blanketi. Mwili huo ulioanza kuharibika ulibainika alfajiri ya Oktoba 24 na polisi walipofika walimkuta mkufunzi huyo akiwa bado yupo ndani ya nyumba hiyo. Msimamizi wa nyumba hiyo Steven Mwangi amesema kuwa alihisi harufu ya kitu kilichooza, ndipo alifungua dirisha kuona chanzo cha harufu hiyo ni nini. Baada ya kuona mwili huo aliripoti polisi ambao walifika na kumkamata mama mzazi wa mtoto huyo. Inadaiwa mtoto huyo anaweza kuwa alifariki siku 7 zilizopita.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.